Sana kupata hawa watu kuja kuwekeza, lakini pia kutengeneza system nzuri ya kuwafanya wanachama waingie. Tangu 2017 Simba wanasema tuna register wanachama wapya. Leo ni 2024, ni miaka mingapi?
17 mpaka 27.
Miaka 7, si ndio? Hatujawahi kuona mchakato wa kurejista wanachama wapya ukifanyika. Unataka ufanikiwe, utafanikiwa kwenye njia ipi?
Alex, Alex, nafikiri umezungumza kitu kizuri, naweza nikasema hivyo, lakini nilikuwa najaribu kujiuliza kama Simba labda wanaweza wakachukua chapa yao wakaenda labda kutaka labda sema mkopo, si ndio? Unajua unapoenda kuchukua mkopo, of course lazima mtu ajiridhishe kwamba thamani mali labda ulizonazo zisizohamishika, asset zile. Lakini ukitazama klabu ya soka ya Simba, asset za kusema ikopesheke labda bilioni 30, bilioni 40, unaiona hiyo
Siko jengo pale
Simba hawana asset.
jengo lina thamani gani?
na kile kiwanja hapa nafikiri ni shilingi ngapi pale eh?
Sawa. Sawa. Tuseme okay, kwenye hizo asset mbili ambazo zinashikika. Unajua timu nyingi za wanachama duniani hizo asset zimetengenezwa. Yaani sio kwamba eti wameanza tunakuwa na hizo asset. Wametengeneza mpango wa kupata hizo asset. Simba wana jengo, ni asset ya kwanza. Wana uwanja Bunju, ni asset ya pili. Wana mwanachama, ni asset ya tatu.
Sasa Ngereza wanachama ambao wanapata chakati mgumu hata kulipa nani?
Ngoja twende taratibu kwanza. Sawa. Hakuna shida, twende taratibu tu. Mwanachama ni asset ya tatu. Ingia kwenye simu yako, angalia Al Ahly kwa mwaka anakusanya zaidi ya bilioni 100 kutoka kwa nani? Kwa wanachama, si ndio? Kwa nini hiyo pesa wanaipata kutoka kwa wanachama? Kwa sababu walitengeneza msingi wa kumfanya mwanachama awe sehemu ya timu, kwamba ukiwa wewe hauwezi kuwa sehemu ya timu automatically wewe sio mwanachama wa timu.